Hivi unajua hapa ni nyumbani kwa Mjeda? Wewe nahisi kama unataka nife wewe. Mimi nishahisi tayari unataka unitoe kafara labda. Maana mimi nimekwambia twende guest unang'ang'aniza nje kwako. Kwanza mjeshi ameenda wapi? Wewe usinifanyie matatizo mimi, sitaki kupakua mafuta. Nishaanza kuona kabisa unanipeleka sehemu mbaya kabisa. Umeniambia Mjeda kaenda wapi?
Wewe naye mwanaume bwana, unakuwa mwoga mwoga nini? Punguza uoga huo. Ah, mwanaume kama mwanamke bwana, unaogopa ogopa nini? Niko sasa nikikuita kama najua kabisa Mjeda yupo. Mjeshi kasafiri bwana. Ah, wewe naye unamwogopaje mzee Kombo? Sasa mimi mzee Kombo yani Kimaro bwana. Unamwogopa mzee Kombo? Acha naye bwana. Ah, kasafiri kaenda nani huko kwenye vita nani Kongo huko, amemuita huko kwenye masuala ya mapambano huko. Kwanza nahisi inawezekana ashapigwa bomu labda ashakufa. Sasa unawaza nini? Watu jiachie bwana. Wewe jirelax, jiachie. Kaenda kwenye vita huko nani Kongo huko, kapelekwa huko nani kwenye kikosi hicho akatangulizwa huko.
Yaani hayo maneno natamani tu yaendelee kuwa kweli hivyo hivyo. Awe tu amesafiri ameenda huko huko Kongo kwenye vita. Maana kama yupo hapa Tanzania, ghafla tu akitokea humu ndani, yani nishapakwa mafuta tayari, nimeshaisha. Hata nikusanya na kwambia kama vile kifurusha nipeleke huko jeshini na kwambia wanishughulikie wote kwa pamoja. Maana mimi najua kabisa Mjeda anachokifanya, na kama sio kupakwa mafuta basi ni kitu kingine. Yani hapo kingine kinachofuata wewe mwenyewe ushakielewa. Ni bunduki ya kichwa. Yani napigwa risasi za moyo, napigwa risasi ya ubongo, wanaua vibaya wale. Na kama hajakuua nakwambia wanapiga, wanakipigo hicho. Yaani unapigwa kama vile ni paka ambaye yani wanaweza kahisi kama mimi na mimi ni paka mwenye roho mbaya. Kumbe hata sio chochote, yani mimi ni kitu tu cha kawaida. Mimi ni kimama mbwinyo tu, sina lolote. Ya, lakini kama ni kweli ameenda Kongo, basi tujiachie tu, haina shida. Hata mwenyewe tayari moyo umetulia kidogo, afadhali.
Kwa Kimaro, kama nilivyokuambia, jiachie bwana, acha wasiwasi. Yaani hapa nakuona bado unatetemeka tetemeka kwa mbali, acha wasiwasi. Tena leo nataka tulale hapa, ulale hapa usiku wa leo. Na kesho pia nitakuandalia chakula kizuri. Kama vipi hata kwani usikae hata wiki nzima jamani, unipe raha mwenzio.
Hapo kwenye kulala hapo na kwenye raha hapo. Hapo ndo haviendani hata kidogo hapo. Yaani wewe unaona kabisa raha na kulala vinaendana. Wewe unaona kabisa niko nyumbani kwa mjeshi alafu unaniambia eti kuna kulala na raha. Yaani hapo hamna kitu. Hapa ni sasa hivi tu tumalize hili jambo mimi niondoke zangu. Yaani masuala ya kusema tu kulala. Wewe acha kunitafutia matatizo mimi bwana wewe. Hapa ni kwa mjeshi. Wewe ni mke wa mjeshi bwana. Acha nayo mambo hayo. Wewe kama vipi tumalizane hapa sasa mimi ni sepe zangu.
Kimaro, mbona kuna mtu anagonga? Ngoja niende nikaangalie ni nani anagonga. Jamani, mbona niko sina miadi ya mtu yote kunitembelea? Jamani, si nani huyo?
Huyu mwanamke vipi umeacha kufungua? Yaani anagonga saa zote hizi nimekaa nje hapa. Ashindwa kufungua kweli. Alafu nasikia ndani kama kuna minong'ono anaongea na mtu. Huyu mtu vipi anayemuongelesha ambaye hawezi kusikia hata mimi nagonga? Yaani sebule na mlango wa sebuleni hapa si viko karibu kabisa yani. Ukifungua tu yani kwani afungui? Kwani aje kufungua? Nini shida? Ngoja niingie huko ndani ndo nitajua hapo hapo.
Jamani Kimaro ni mme wangu, ni mme wangu Kimaro. Nikupeleke chumbani au nikupeleke chooni? Kimaro ni mme wangu.
Yesu na Maria. Wewe mwanamke ushaniua jamani, ushaniua. Lakini kwa nini umenifanya hivi? Lakini kwa nini umenifanyia hivi? Mimi si nikukatazia kabisa kwamba nisije nyumbani eh? Mbona umenitamua kabisa kuniua? Jamani nishapakwa mafuta mimi jamani. Jamani kipepe mnyegezo changu mimi. Jamani nyie. Wananshenenta leo. Yaani leo nitashenetwa na mjeshi leo. Sasa tutafanyaje mimi lakini kwa nini umefanya hivyo?
Nakuja mme wangu, nakuja, niko na shughuli kidogo nimetaitiwa hapa ndani, kuna kitu namalizia hapa, nakuja kufungulia mme wangu. Nakuja. Sasa Kimaro, sasa sikiliza, nataka nikukuletee gauni uvae, ujifanye mwanamke sawa? Unajifunga kilemba, alafu pia una nani, upake lipstick, upake wanja fasta fasta sasa sawa? Alafu ukae hapo sebuleni. Kwa hiyo akiingia wewe muongeleshe kike kike, alafu baadaye kidogo unamwaga unaondoka zako sawa? Yaani hiyo ndio msaada wangu wa pekee ambao hapo unaweza kutoboa. Sasa kataa uone. Yaani hapa hamna jinsi nyingine. Ukubali hivyo hivyo.
Wewe mke wangu una matatizo gani wewe? Mbona umechelewa sana kufungua mlango eh? Yaani wewe mimi nimekaa nje hapo na yani nimesimama karibia saa hizi nafika nusu saa nzima, yani nasimamaje hapo nje mmeo? Yaani huko ni kukosa adabu kabisa. Yaani siku hizi umeweza kubadilika, si ndio eh? Yaani kukuambia tunasafiri kwenda Kongo tayari ushaanza kunifanyia vituko au nini? Lakini uko na shosti yako. Sasa shosti yako inakufanyaje mpaka unachelewa? Mlikuwa mnafanya nini kwani?
Mume wangu mzee Kombo, jamani punguza jaziba. Yaani wewe mwenzio, yani mimi jamani nisikata na mashosti zangu tukapiga story. Nilikuwa naye chumbani kwa anajaribisha nguo. Yaani unajua shosti yangu ana nguo mbalimbali alafu pia ni designer. Kwa hiyo kama amekuja nyumbani hapa ananiambia anionyeshe nguo nini nini cha kuvaa na nini. Kwa hapa nipo alikuwa anajaribisha nguo zingine yeye mingine nini. Lakini yupo hapa anaweza jamani, hata wewe mwenyewe unaweza kumuuliza tu ukaona jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ni bahati mbaya.
Kweli baba mjeshi, yani huyu hapa ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Sasa nilikuwa ninamsaidia saidia kutengeneza masuala ya ushongi na kuvaa vizuri kumechisha na gauni. Lakini sasa tulikuwa tumechelewa chelewa tu kwa sababu tulikuwa huko chumbani, lakini hamna chochote kilichotendeka baba mjeshi. Hamna chochote kilichotendeka maana mimi ni shoga yake na ni shosti yangu wa muda mrefu sana. Nilikuwa namsaidia tu kumechisha nguo na mimi unajua niko kwenye masuala ya designing. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia ku design nguo zake. Samahani kidogo alichelewa kukufungulia baba mjeshi.
No hivyo mme wangu, hamna issue nyingine yoyote. Nimechelewa tu, bahati mbaya tuko chumbani. Basi mimi nilikuwa naomba tu mwache aende maana tayari ameshamaliza maliza kunielekeza elekeza. Acha tu aondoke, aendelee na shughuli zake zingine.
Sasa kushoga kwa anaondokaje mapema mapema yote hiyo? Wewe acha tuongee kwanza kidogo. Wewe na shughuli zako. Mimi niache kwanza nipige pige naye story kidogo. Kuna mambo kidogo nataka niongee ongee naye nimhoji kidogo. Wala hata si ongoe toke haraka haraka. Wewe mwache popo. Nataka nikae na mimi kidogo na yeye tupige pige story. Sawa tuache sawa. Wewe na shughuli zako kidogo. Nataka niongee ongee naye sawa.
God have mercy upon us.
Tubaki wawili. Mama yangu mtume, mama yangu mtume jamani, shapakwa mafuta jamani. Lakini nini kiki John Poza lakini nikaja kwa mjeshi. Ah, nyumba za wajeshi hata sio za kutembelea jamani, kwenda nyumbani kwao jamani, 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 jamani. Lakini huyu mwanamke ameniponza mimi leo jamani, naenda kuliwa. Jamani mimi jamani, kipepa mjegezo changu leo kweli inaweza kukiokoa leo. Yaani naona kabisa kinaenda kutofuyolewa jamani, naenda kushenentwa mimi. Umesema unaitwa nani? Dada nani vile?
Jamani baba mjeshi, mimi naitwa Manka. Naitwa Manka.
Ah, Manka jina zuri sana Manka. Baba yako na mamako walijua jinsi ya kuchagua majina, jina zuri sana hilo. Sasa Manka umeolewa? Kwa kweli baba mjeshi, mimi kuolewa hapana. Mimi sitaki kabisa kuolewa. Yaani kuolewa hapana kabisa, mimi sihitaji hayo mambo ya kuolewa. Mimi ndio sijaolewa lakini hapana, mimi sitaki kuolewa. Mimi nakaa single tu mwenyewe hivyo hivyo, najihudumia mwenyewe baba mjeshi. Naomba tu niondoke niwaache jamani, muendelee na shughuli zenu. Ah, kuna kanari mwenzangu bwana atafuta mchumba muda mrefu sana bwana. Ah, na tena yani hapa yani kama bahati nasibu nimefika tu nakuta shosti wa mke wangu. Tena shosti wa mke wangu anakuwa ametulia. Mimi mke wangu nimpata ametulia sana. Na wewe naamini utakuwa umetulia. Wewe ukawa shosti wa mke wangu na hujatulia. Sasa sikiliza nikuunganishe na kanali mwenzangu bwana, nataka kuoa. Wewe tulia hapo hapo, yani huwezi ukaondoka hapa ndani mpaka upate mchumba. Yaani haiwezekani tukaishi TV hivi unakuwa mtu mzima hivyo mpaka unatoka ndevu za kwenye unajua mdomo afu eti uolewi, haiwezekani.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani uwezo ukatoka mpaka ndevu zinakuwa kama kioo hivyo afu uolewi. Lazima uolewe. Sasa tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Yaani utulie hivyo hivyo na napiga simu kwa kanali hapa aje ajichukulie mchumba safi bila tabu. Tena kilaini kabisa. Huko nyumbani kwangu. Ah, ushaolewa tayari wewe. Baba yangu mimi mjeshi jamani, baba mjeshi mimi nihurumie kanali luteni, nakupigia saluti kanali luteni jamani, unihurumie mimi hapana. Mimi siolewi, mimi siolewi kabisa jamani, usinitafutie mtu wa kunioa. Mimi siolewi, mimi niko single tu. Mimi mtaniua jamani. Jamani mtume mimi roho yangu, lakini nini kilichonileta kwenye hii nyumba ya mjeshi? Mama yangu mimi siolewi baba, mimi kanali luteni, kanali baba mjeshi mimi hapana, unihurumie tu kwa kweli mimi sitaki hayo mambo. Mama yangu mimi nishaliwa.